What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, we are here in Juja. We are still working on this project. This project has been a beautiful one, a lot of lessons. Anyone who has been following this project can relate, can understand most of the things that I always say in my videos. This was its main center. Kila mtu ameona hapa kila kitu. Starting from what I always say, that construction is expensive when you do it wrong. When you do construction wrong, it will be expensive. My client here, when we started this project, and people can relate, this house was not the same. Same as this one was not the same. My client was sure that ilikuwa inafanywa venye inafaa, but when I came in, the story changed. We had to do a lot of updates. Today we are here, a beautiful project. We have this one. Hii nayo ni mimi nimesimamisha, hata client anajua Isaac amesimamisha hii kwanza. The reason being that I have decided hii tumemaliza plaster ndani hii DSQ, but I want to do this one because this is the main house. Nataka ndiye aone urembo wa hii, pia kuwa ameona urembo wa ile. So we are still working on that, and then hii ilibaki tu kazi ya siku moja mbili, mafundi watakuwa wanarudi hapo na watengeneze. On the other side, we are currently doing plastering. We are done with inside. Mambo ya ndani na plastering tumemaliza. From tomorrow tutakuwa tunaingia nje, which will take us few days. By the plastering outside is cheaper compared to plastering in, not cheaper really in terms of time. Nje ni rahisi kuliko ndani kwa sababu nje haina mambo mingi. So unaona ni ma walls tu ndani, kona, funga hii, funga ile. I will be showing you that. But it has been a while. I've been away. I was in Western Kenya, specifically home. Mzee wangu ni mgonjwa, so nachezea karibu na yeye just to ensure that he's okay. This one mambo yake bado haijaisha, tutakuwa tunatengeneza tuweke kila kitu yenye inahitajika. Our gate here, it's also still under construction. Bado tutakuwa tunafanya mambo yake ya finishing very soon. So the work here is amazing. This client has spent a lot of money, as you can just see from here. I understand even these walls tutakuwa pia tunapiga plaster ndani hivi, nje tunaweza fikiria mambo ya maybe nitoke tu nje, nje tu ndio tusaidie client. Nilikuwa nafikiria maybe nitoke nje. This a sliding gate. Those who are here know that Jack ndio alifanya hii. Nikuje tu hapa nje muone. This wall is amazing. We will be doing king. That is if our client agrees. That's our house from this side. Nikiwa nje ndio hiyo. Then our gate finishing itakuwa inafanywa hapa moto sana, as I always promise all the time. My aim is doing good work. Lazima wale watu na coordinate tufanye ile kitu inaitwa we deliver. We delivered a nice gate, we delivered windows, we delivered a house itself. As much as it may not be 100% what client wanted from the beginning, but the story has changed. Pia yeye sahi at least anaweza smile aseme, yes, I have spent na at least nimepata kitu mzuri. So this is our house. Maybe I give you a tour of this. Ndio hii hapa. This is one bedroom. Our one bedroom is here with nice windows. By the way, after plastering, that is when you know kama nyumba iko na giza ama haina. This is, ukiona hiyo unyevunyevu, they have just done curing. We always do that. You look at the shutter, iko na maji kidogo. My team always do that curing. So hapa tulifanya hivi, tutakuwa tunaweka mlango na tumalizie hapa vizuri, but I said wacha nimalize ile nyumba ingine alafu nirudi huku. Then we have our master here, very amazing also. Our bedroom, this is our only bedroom here. On this side we have a washroom. Here it is, very amazing. So there is a lot of lessons that we can learn from this project.
And you can all see, if you don't do it right, you will get it wrong. Some of the things that I also say is when purchasing these stones, by the way, also as an advice, you look at the stones, these stones outside, na uangalie hizi. Ukiangalia hii ya fence na uangalie hizi, utaona ziko na utofauti kidogo. So you will find that hata client tukimwambia tupige kii nyumba iwezi tokea venye hii fence itatokea tukipiga, kwa sababu hii mawe, ile mawe ilikuwa inakuja haikuwa mzuri vile. So it's advisable that when we are thinking about these things, tunaweka hiyo akilini. But this is our house. Come with me, I give you the tour inside. People were feeling like the big windows si mzuri nini, but now you want to see the impact of those big windows tukianza mambo ya plastering, because sasa plastering inaleta ile giza. Giza inakuwa. So this is our veranda here. Plastering imefanyika hapa because as I've told you, tomorrow tunatoka nje hapa tutakuwa tunaweka arc. That's why your part imebaki. An arc itakuwa hapo, itakuwa tu around this place. We need to ensure that it's beautiful. By the time we are leaving this site, we want to leave an impact. These are our windows. Not sure if you are seeing them well. These are our windows, the windows that we were doing with Jack. On this side, we have also these windows. Here, it's a location of this is a location of that electricity. Nafaa ikuje iwekwe hapa. I have requested my client that his electrician akuje tu atuhamishie pale stima alete hapa, kwa sababu tukishafanya plastering sitaki ni tena tuanze kubomoa, atuweka bomoa weka. Nataka tu ka finishing kafanyike ndio pia yeye afurahie kazi yake. Tukianza hiyo kwenda mbele na kurudi nyuma itakuwa ya kusumbua kidogo. So this is the house. From tomorrow we'll be doing plastering outside. I know you will all be here to watch and see. Mambo itakuwa namna hiyo. Let me go inside. Hiyo ni ndege inapiga kelele, not sure kama mnanisikia vizuri. But inapita. So come with me, let's see. This is inside our house. We have done plastering so far. Tushafanya hata curing this evening. Curing is essential when you are doing this because simiti, dawa ya simiti na mchanga ni maji. So hiyo maji inawekwa asubuhi, jioni, asubuhi saa 8 hapo jioni. Inakuwa mzuri sana. Now this is our sitting room as you can see. Maybe nisimame hapa, this will be our main door. So let me stand here. Our sitting room is here. Ona venye inakaa. Si hata mnaona giza inaanza kuingia. You know when you tell someone before you do plastering, hata ama ufanye walling, ukiambia mtu these big windows have an impact on any house. Kwa sababu ona tu baada ya plastering, si hata nyinyi mnafikiria giza iko hapa kabisa, si ndio? Ngaje pia ukuta bado iko baridi. Sasa ukuta ikiwa simiti haijakauka vizuri, you find that inakuwa ni kama giza, but ikishakauka sasa it will bring out the lighting of the house. But these windows play a big role in ensuring that this place is lit and everything is amazing. So this is our house. Tumeweka hapa arc, kuna arc hapo. Kuna wale wanapenda hii, wengine hawapendi. I know at the end of the day mtakuwa mnaona hiyo maneno. Then we have our dining here. Our dining mambo yake ndio hii. Look at that window. Window ya dining pia iko amazing, iko best in the world. On the top side huko hatufanye plastering kwa sababu ceiling ikiingia hapa huko inafunika huko juu, so we save our client from those costs. So huko tunafanya tu infills, tunaachana nayo hivyo. Then we have our kitchen here. This kitchen will be a modern one. A modern one means hatutaweka hapa ile our traditional worktop. Client mwenyewe atakuwa anajipanga na hiyo jikoni venye itakuwa at the end of the day. So the team is here. This is the store. We moved the door of our store, by the way.
Mlango ikaenda ile side, kazi inafanyika hapo. So store yetu mlango yake imekuja hapo. Hii mlango ya hii place itakuwa hapo pale, ule wa mwisho huko amesimama, mlango main itakuwa hapo. So our pantry, the reason why we moved that door from this place ndio tupate mahali client ataweka meko yake ikifika mambo ya kupika. Lazima pia tufikirie vitu kama hizo. So ukiweka hapa sink pale unaweka mambo ya meko na kila kitu. Sawa sawa. Let's go on this side. I show you the bedrooms. I think we are finalizing. Mambo ya ndani tunamaliza. Venye tuko hivi, mambo ya ndani tunamalizana nayo kabisa. Then mtu amenipigia simu nikanyamaza kidogo, nikapoteza network. So that is our sitting room, our dining. Then on that side, hapa chini maji inaonekana iko. The reason for this water, you need to understand. Tumefanya curing ya hii nyumba saa hii. Maji inamwagiwa ukuta, inarudi chini. That is the reason why hiyo nini iko hapo. Sijui kama naweza pita hapa. Ule fundi ako hapa, naweza pita kidogo. So tuangalie huku. Let's also see on this side. We have our corridor here. Ukiangalia hii corridor, najua watu wako wanaona giza, lakini saa hii unaona baada ya plastering giza ndio hiyo. But I also be giving you a tour after hii simiti ishakauka vizuri, tuone now the lighting. But giza lazima ikue after finishing any house. Lazima mambo sasa inaleta reality check ya nyumba. This is our corridor. Naona kagiza kako hapa. So hapa hata tegemea natural light sana. Hapa lazima pia hii ni kisha kauka ikuwe kama hii. Unaona hii ukuta venye iko hivyo. But here lighting is enough. You look, tuliweka dirisha kiasi cha haja, tukaweka ingine hapa. By the way, nikiwa naambia client tuweke hizi madirisha, ilikuwa hectic kidogo juu naye ilibidi ameweka pesa kwa alitumia pesa, si mchezo, ndio weke hizi madirisha zote. It's not a child's play. Sawa sawa. And then let's go into the master bedroom and see. This is the master bedroom. Our master bedroom is here. Our master bedroom is here with one big window. Look at that window. Ni kubwa sana ya master bedroom. Look at our master bedroom. The lighting here is sufficient. You also need to understand that after walls zimekauka, tumemaliza mambo ya curing, zitaturn. So what helps any house ni sasa rangi pia yenye tutakuwa tuna apply, the choice of your rangi. Sawa sawa. So but natural light here will be sufficient. Inaonekana tu giza saa hii juu ya hii unyevu unyevu, hii maji imewekwa kwa ukuta saa hii, but ikishakauka na ikuwe uniform, everything will be clear. Sawa sawa. And then our walk-in closet here, pia unaangalia. People need to see what I always talk about when we say big windows. You can see this house has big window, but saa hizi hata nyinyi mnaona ni kama niko kwa giza. After plastering, the reality comes in that hiyo nyumba inakaa aje. Another reality will hit after installing window glasses. Tukishaweka window glasses, tena reality ingine inakuja ya lighting ya hiyo nyumba. So it's a very essential. People need to learn that. We have our washroom here, well done. Pia imeshaisha mambo yake ndani, plastering ishaisha, plumbing tulifanya, remember tulimalizana na hiyo story as you can see. Then kuna kadirisha pale ka our house, our washroom here. So the work here has been amazing. I know someone is asking kwa nini hii inakaa hivi. Hii ni frame tuliekelea, sisi huwa tuna advise you check all our frames. Ukiangalia all our frames hizi ziko na makaratasi, tumeweka makaratasi DPM The reason being, tukishamaliza plastering hivi tunaitoa, tukishatoa zinabaki venye zilinunuliwa zikiwa mpya. So mtu wa rangi akikuja hatasumbukana. Hizi madirisha hizi ndio simiti imeendea, but zitakuwa zinatolewa vizuri. That's why we only applied primer. Tukishamaliza fundi wa finishing akicome in, tutatoa, itapigwa sandpaper vizuri, alafu apply rangi sawa sawa. Then on this side huku kazi bado inaendelea, lakini tumemaliza story ya ndani. Ukiangalia this is our toilet after plastering, mnaona venye ni kunoma. Mnaona venye ni kunoma huku. Then we have another room here. This is another bedroom. Hii ndio ile bedroom ilikuwa na choo yake hapo, but tukatoa tukaunganisha tukakuwa na main, that is the common toilet. Then we have two windows here. Hizi dirisha zitakusaidia tu kuhakikisha this bedroom gets natural light. Natural light is very important. Air circulation is very important in any house. Hapa kazi inaendelea. Hebu bwana nipite, sijui hata kama nitapita, but nitapita tu. Then we have another room here. Also amazing with we moved this door from this point to this point so that the planning of the washroom can be this amazing, as you can see. Unaona kako smart. Sawa sawa. That is our bedroom. So far so good, everything is amazing. Bedroom ingine iko huko lakini siendi huko, hiyo nitaonyesha kesho, but hiyo imefanya kukauka, hata ukiona lighting huko iko sawa. So that is it. That is a process of just plastering a house. We are doing this to ensure that our client get the best. We all understand, by the way, the team I'm working with, I told them, I sat with them down and told them that huyu client ni ule aliumia. So sisi tuko hapa kuhakikisha haumii tena. So everything that we are doing tunaifanya tukiwa na makini, ndio client asilie tena. Sisi tukiwa hapa tunahakikisha hakuna machozi tena. So far so good. And we thank you, our subscribers, wherever you are, you are really supporting us. Sisi tunasema asanteni sana. Different projects ongoing. We have this here. We have another one in Kamukuywa. We have another one in Kitale. We had another one in Machakos. We thank God. I always say this. Giving Isaac's Insights that opportunity, you are not just giving Isaac Insights, you are giving support to a number of families. Up to there, I say thank you. God bless you. God bless your family.